Nimeona tayari pana sauti ya mvua tele. Tayari kwa alama ya wingu ya kiganja cha mkono pana sauti ya mvua tele. Halo? Biblia inasema akamwambia fanya hima tuondoke. Wakafanya hima kuondoka kule mlimani. Haleluya. Anasema anamkuta Ahabu anamwambia wahi nyumbani, pana sauti ya mvua tele inakuja. Lakini hiyo sauti ya mvua tele ameona nini? Kiganja tu cha mkono. Halo? Unaweza ukimkuta Elia yuko anamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeleta mvua. Unamuuliza Elia, umerogwa? Umeona ule kale kawingu ka saizi ile pale ndo kanakwambia kuna mvua inakuja kunyesha. Elia, umeishi kwenye hii nchi miaka mingapi? Umeshawahi kuona mvua yote inanyesha kwa wingu la ukubwa ule? Unaweza kumshangaa. Halo? Wakati mwingine unaweza watu wakakushangaa ukiwa bado uko kitandani. Halo? Namkumbuka mtu mmoja, ngoja nisimtaje jina. Alikuwa kitandani amezidiwa hoi. Nikafika hospitalini. Alafu nikasikia Roho wa Mungu ananiambia kamata hiyo nguzo ya drip, shika hapo, alafu usiachie. Nikashika pale. Kwa nikawa naomba, naongea naye, naomba huku naomba, naongea naye huku naomba, nimeshika ile nguzo ya drip. Baada ya muda yule mtu akaamua kusema nina njaa. Mamadi atakuwa naelewa. Anasema nina njaa sasa, sasa naweza nikala. Halo? Sasa mwanzoni hana hamu ya kula, hana nini. Ile dalili ya kwamba nina njaa sasa naweza nipe chakula, naweza nikala sasa hivi chakula. Mimi nikasema tayari. Tayari huyu kapona tayari. Halo? Yaani hapo hapo unakuwa unajua huyu kashapona tayari. Je, amepata nguvu za ghafla labda? Ndio alipata nguvu kiasi fulani akasimama akakaa na nini? Unaona kama ndio amepata nguvu na nini, unaona? Lakini hauwezi kuona kama ni vile ambavyo macho ya nyama yanakuonyesha inavyopaswa kuwa, si ndio? Lakini rohoni nikajua huyu tayari kashapona. Haleluya. Dalili ndogo ndogo hizo unazozidharau hizo ndio siku mlipopishana na muujiza wako hiyo siku. Kwa dalili ndogo unayoidharau. Nasema naona kama bado nasubiri Mungu akinitendea muujiza nikapata milioni 80. Hapo sasa ndio siku nitasimama kanisani niseme, oh, Bwana ametenda maajabu. Bwana anasema asiye mwaminifu kwa kidogo hawezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe si mwaminifu kushukuru, angalau kwa kusema hata maumivu ya kichwa yamepungua, basi hautakuwa mwaminifu kuja kushukuru hata siku maumivu yote yakiisha. Ni kwamba tu tunajidanganya, yani kwamba mimi siku nikiwa tajiri sana nitasaidia sana watu. Nikiwa na pesa sana, nikiwa tajiri sana, tafanya vitu vikubwa sana kanisani. Hiyo pesa ndogo ulionayo imefanya nini kidogo? Hello? Hello, nawauliza. Hiyo ndogo, hiyo 5,000 hiyo ulionayo imefanya nini kidogo? Yaani wewe usiseme hivi, nasubiri yani siku Mungu akinibariki nikipata pesa, yani lazima nifanye mambo makubwa sana. Utazipata. Ukishazipata, yani siku ukizipata utaona hazitoshi tena. Unanisikia anachosema? Asiye mwaminifu kwa madogo, hata kwa makubwa hautakuwa mwaminifu tu. Mama mchungaji anakumbuka kipindi Mungu ananiambia niwe ninawasaidia watu wenye mahitaji maeneo fulani fulani. Yaani ukinitumia wewe sadaka 100,000, nitoe 33,000 nimpe mtu. Halo? Tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Lakini nasikia fanya hivyo. Naambia Mungu sasa ni kweli kuna maono Mungu alinipa kuhusu kulisha wenye njaa.
Niliona maono kwenye maono yale, feed the hungry, feed the hungry, lisha wenye njaa. Miongoni mwa maono ambayo Mungu alinipa. Halo, kwa tutakuja kuanzisha gala ya kulisha wenye njaa. Halo, mbeleni hapo kidogo tutakuja kuanzisha gala, mfuko maalum kabisa. Kwa hiyo ukijisikia una mchele unaleta, ukijisikia una fedha keshi unaleta, unaweka hapo. Sisi tutakuwa ni kazi yetu ni kusambaza, kuwapelekea watu ambao wana njaa. Haleluya.
Amen.
Sasa nikamwambia Mungu wakati bado nasikia toa. Toa. Naambia Mungu sasa siku ukinibariki nikipata pesa nyingi sana, sasa ndio nitakuwa na sasa natoa. Sasa fikiria. Yaani 100,000 sasa mimi nikitoa 30,000 nabaki na shilingi ngapi? Ningetoa angalau 10,000 tu ya fungu la 10. Sasa 30,000 yote toa. Halo? Sasa ukisema hivi nasubiria siku ikiwa nyingi sana ndio nitoe, na penyewe hutatoa. Halo?
Amen.
Ukishapata hela nyingi kuna namna fulani maisha yanabadilika. Usipotoa leo hutatoa. Usiposhukuru leo hutashukuru hata kesho.
Amen.
Nakwambia hutashukuru hata kesho. Tena inawezekana wewe ndio mmoja wa watu utakaopata muujiza na ukaondoka na kuhama. Halo? Ilikuwa inanichosha mpaka kuna kipindi kama niache siku kuombea watu hao. Halo? Mtu anakuja unamuombea kabisa, alafu anakuambia baba nashukuru mchungaji nani ilifanikiwa. Ndio ameishia hapo. Tena hiyo siku anasema nashukuru, wewe baada ya kumpigia usikie anaendeleaje. Halo? Ndio anakuambia tena nitaka nikutafute unajua? Yaani nashukuru ile jambo lilifanikiwa. Halo? Watu hawaelewi. Halo? Watu hawaelewi. Usiposhukuru Mungu atakuacha, utaendelea, alafu baada ya muda tena mtakutana. Mtakutana. Kijana mmoja aliwahi kuja hapa mwaka jana, nafikiri aliwahi kuja hapa mwaka jana. Alinibananisha sana, yaani unajua kuna watu wale wanang'ang'ania muujiza, kwa kweli yule aling'ang'ania sana. Nilikuwa niko mawasiliano kule stendi. Niko kwenye daradara, anang'ang'ania sana, yani Apostle tamka neno, mchungaji tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Yaani alining'ang'ania tamka neno, tamka neno, tamka neno. Namwambia nitakutamkia baadaye, wewe subiri. Tamka neno tu, yani tamka neno. Yaani wewe tamka tu neno, mimi naliamini. Nikamwambia basi natamka neno kwa jina la Yesu, popote ulipopeleka maombi wakuite. Hivyo hivyo tu. Anasema baada ya muda wakamuita. Halafu kimya. Unaona?
Amen.
Neno umeling'ang'ania limetamkwa, vile vile wakakuita. Baada ya muda, baada ya mwezi mmoja ikatokea tokea tu pale pale kazini, wakamfukuza. Halo?
Amen.
Ni nini hii maana yake? Ulitakiwa ushukuru. Apostle nakushukuru.
Amen.
Namshukuru Mungu. Lile neno lilotamka limekuwa.
Amen.
Hata kama hujatoa sadaka, shukuru tu Mungu. Una sadaka ya kutoa, pengine labda hujasikia kama ile 5,000 inakutosheleza, unasikia kama nahisi kama nitoe 100,000 hivi.
Amen.
Kwa hiyo kabla sijapata ile 100,000, lakini lazima angalau nitangulize maneno kwamba nashukuru.
Amen.
Hujafanya hivyo, halafu unataka muujiza wako wa kudumu. I say, unaweza tena kuanzia hapo ukawa unaombewa kwa manabii wote unaowajua. Inakuwa kama mkosi. Kwa nini? Mungu anaona anasema huyu mpuuzi huyu. Huyu mpuuzi huyu, achana naye. Halo? Kushukuru kwa dalili ndogo unayoiona ni imani kwamba Mungu amelitenda lile jambo kwa ukamilifu ingawa hujaliona likikamilika.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Wewe shukuru tu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru. Nilikuwa na mfano, lakini mfano. Kichwa kilikuwa kinauma chote, lakini kuanzia sasa hivi nasikia maumivu huku yameisha.
Yako tu upande huu hapa. Halo? Kwa ni dalili njema kwamba yanakaribia kuisha. Kama nusu nzima ya kichwa angalau kimefunguliwa, yamebaki nusu upande mmoja. Basi namshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Mshukuru Mungu hata kwa dalili ndogo unayoiona. Ukianza kuona tu dalili ndogo, wewe mshukuru Mungu. Haleluya. Sasa Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Amakatasuke padaya katumbi shababunte pakataya shipanto kopadeida kasude bahantaya shotibeke tuja da bahanduza jiteke paradu shebelekia mambo lakopelia ndusha kaparadasi shotoko paradia kento patarakadushe ketukutai katutu ketete ketete keto shiteketuta parakadushe liakatola shatabelia kupala shotokopaya lekesuse palakidai katumbe lekesutai kaparadosh lakohomandi sheteke pai leke tohosha. Naamini umeshafika hapo.
Amen.
Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19.
Biblia inasema, ikawa walipofika njiani kwenda Yerusalemu,
Ikawa walipofika njiani kwenda Yerusalemu,
alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma,
ndiyo akutana watu 10 wenye ukoma.
wakasimama mbali.
Wakasimama mbali, kwa sababu wenye ukoma walikuwa hawaruhusiwi kuwakaribia watu wakati huo.
Wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu."
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani."
Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda,
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
walitakasika.
Sasa hawa wanatoka kwenda kwa makuhani sawasawa na Yesu alivyowaambia. Wao walisema tunataka kuponywa, turehemu, tunataka kuponywa. Tafadhali wewe unazima maiki yako. Turehemu, tunataka kuponywa. Basi wamefika njiani, Yesu kama alivyowaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wakaponywa, wakatakasika. Yaani ile hali ya ukoma waliokuwa nayo ikaisha. Kwa nini Yesu anawaambia wakajionyeshe kwa makuhani? Kwa sababu makuhani walikuwa ukimaliza zile siku za kutengwa au ukitoka kule baada ya ukoma kuisha, unarudi ndani unatakaswa, zile desturi za kikuhani za utakaso zinafanyika, halafu unaendelea kujumuika na jamii yako. Watu waliokuwa wanaugua ukoma walikuwa wanachukuliwa kuwa ni watu najisi. Kwa hiyo huwezi kuchangamana na watu ukiwa katikati ya msiba kama huo wa nini, wa kuugua ukoma. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amewaambia kajionyesheni kwa makuhani. Wao wamechukua hatua ya imani wakiwa hawajapona, wanaenda kwa makuhani, wanaenda kwa makuhani, wanaenda kwa makuhani, wanaenda kwa makuhani. Wakiwa wako njiani, unisikilize kwa makini. Wakati Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, walikuwa bado hawajaponywa. Si niko na watu hapa? Halo? Yaani hawajapona, alafu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa ngoja nikupe tahadhari kwamba hawa watu wakati wanakwenda kujionyesha kwa makuhani, makuhani wakikuona ukiwa na ukoma alafu umekuja kuwasogelea, halo, unapigwa kwa mawe mpaka ufe. Umekuja kunajisi hekalu. Halo, maana makuhani wanaishi hekalu, halafu unakwenda hekaluni kujionyesha una ukoma, wakati mwenye ukoma anatakiwa atengwe, aishi nje ya mji. Wewe eti umekutana na mwanaume mmoja akwambia nenda kajionyeshe kwa kuhani ukiwa bado na ukoma wako.
Nilifikiri busara itakiwa kwamba upone kwanza ukoma, alafu ndio uende ukajionyeshe. Hiyo ndio tunaita comfort zone, yani unakuwa mahali ambapo ni salama zaidi. Lakini cha ajabu Yesu anamwambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani wakiwa bado na ukoma wao, na wao hawakumhoji maswali. Halo?